Sawa, nataka kumwambia ukweli cause ameshika ball after 3 years. Akatuwekea namba ya mke wake, lakini ngoja tuzungumze na yeye mwenyewe kwanza hapa. Hello
Hello.
kaka, mambo vipi?
Poa sana.
Mimi naitwa Kaka Zema na hapa ni Milele FM ndani ya Confession Time, KaziMpango.
Aha.
Labda uko tayari kutaja jina lako ama tubane jina lako?
Unaweza taja.
Unaitwa nani ukiwa wapi?
Naitwa Douglas kutoka Vihiga lakini kwa sasa niko Kisumu.
Okay, Douglas, umesema kwamba umekuwa kwenye ndoa lakini ukawa unamcheza mke wako kwa sababu hakuwa anapata ujauzito na ukapatiana ujauzito nje ili kuweza kuthibitisha kwamba uko na makali, lakini as we speak after 3 years na mke wako, mke wako ni mjamzito. What happened, Douglas?
Yaani ilikuwa hivi,
Naam.
ilikuwa tukiwa tukizani hivi moja yani kila time.
Mm.
Sasa mimi nang'ang'ana na yeye, nafanya vile tunaweza, naenda hata kwa mtu atusaidie, lakini hawezi. Sasa mimi nikaona labda mimi ndio niko na shida.
Mm.
Sasa nilikuwa najaribu kuona kama shida ni mimi ama shida ni yeye.
Mm. Naam.
Sasa tukajaribu kuenda hata kwa namba, haikuwezekana. Tukajaribu njia zote zile zenye tunaweza fanya, tukatupost vitu mingi, tukang'ang'ana, lakini hatukuweza.
Mm.
But long last na mimi nika give up sasa.
Naam.
Sasa baada ya ku give up nikaamua sasa nao it's either me or her, yaani nani ako na makosa hapo.
Mhm.
Sasa hapo ndio niliona ili mimi sina shida sasa, it is the one. Sasa nikang'ang'ana, after kung'ang'ana sahii alinipigia last week na one akaniambia ako na ujauzito wangu.
Naam. Okay.
Yeah.
Na wewe mwenyewe kwenye meseji yako umesema kwamba uliweza kwenda kucheza nje na ukapatiana ball kule, kwa hivyo ukajijua kwamba wewe uko sawa.
Eh, hii nayo ni kweli nilipeana ball
Aha.
na mwenye nilipea ball sahii naweza sema ukweli ako at least sahii 4 months.
Okay. Sasa unajua Douglas, kuna kitu kimoja hapa, mimi kama mwanamume nitakuuliza hili swali.
Yes.
Wewe ulijiangalia ukajua kwamba uko sawa kupitia kwa wataalamu ama kwa kupitia kwenda kupeana ball? Kwa sababu kuna uwezekano mkubwa, sisemi hivi, lakini huenda kuwa kuna uwezekano kwamba hata huyo ambaye unasema ulimpea ball, ball si yako, ama hata huyo mke wake ukirudi, mke wako ukirudi kwa nyumba, ball si yako. Inaweza kuwa ndio umechezwa hapa. Umeconfirm vipi kwamba huyo ambaye ulienda kumpea ball, ball ni yako?
Sasa hapo ndio sijajua kwa sababu si kweli.
Okay. Lakini uko tayari kumwambia, uko tayari kuconfess kwa mke wako kwamba umepatiana ujauzito kwa mwanamke mwingine kwa sababu yeye alikuwa na kuchelewa kupata ujauzito?
Eh, niko tayari kumwambia.
Okay. Okay. Hii ya Douglas ni fupi sana, msikilizaji.